Yes. Kuna swali ilinikujia, ikabidi nimerudi hapo hivi Philosophers Television. Hii inakuwa channel yetu, tulikam tu with the clip ya, vile tumeandika tu kwa description yetu hapo hivyo tu. Ndio tu muangalie tu. So, Philosophers Television tu ni ile tu design, this is a TV, bado ni tale, yani ile ama story. So every time naenda huko hivyo nje. Kwa sababu mwanzoni tunachikingi tulikuwa na wasee, kulikuwa ule msee wa kamera, kuna msee wote, kuna msee wa tenje, kuna msee wa mic, lakini tuliwacha pia hiyo vitu zote zilispoil, ina fire breakage. Kila kitu inakuwa na ile starting yake na story yake. So sasa hivi sasa tumekam na ile design ya let us express ourselves. Kwa sababu hapa hivi nyuma nyuma kiasi nilikuwa nasikia ile story ya Eric Omondi alikuwa anasema kuhusu wasema content creation whereby msee alianza na tenje, ile design ya tenje ana monetize nini account yake, anaanza ku earn hiyo tenje, akienda hivyo ananunua kamera, si ile kamera sasa, akienda hivyo ananunua maboomers, hizo ma mic nini, ananunua hizo ma mixer, ma sound card, hizo vitu zinahitajika. Sisi kama sisi is Philosophers Television tulikuwa tuko na all the requirements, tulikuwa tunazo zote. So same msee akaniuliza zilienda wapi? Mimi nikamwangalia tu, ikabidi tu nimpatie hiyo story. Like kwa story, this is a thing tu ili happen. Na ikafanya nikaachana na factors zingine life, ikabidi tu nimekuwa as I was born. Yaani tu nirudi vile nilikuwa tu mtoi, hivyo tu ujinga tu, si tu ujinga. Hii world tukizaliwa tulicorruptiwa. Ile design ulikuwa kwa womb, in the first 3 weeks your conscience was not there, your soul was not there. Ilibidi ime upload from the above rim, from above divine. Ile design kila msee anasemanga yes, kuna Mungu, Mungu, Mungu. Muslim kuna Mungu, Hinduism kuna Mungu, Jewish kuna Mungu, Satanism kuna Mungu, all those factors. Kila kwa sasa wanachukulia nini shetani kama Mungu wao sasa. So unapata sasa there's conflict between a God, choosing God, but hakuna conflict by choosing Satan. Kila religion inasema oh, Satan ni mtu mbaya. So they agree on kwa shetani mmoja, they did not agree on only one God. Yes, kwa story. So msaka akaniuliza hizi vitu zako zilienda wapi? So hii kitu ilifanyangaje? Ilinifanya nikachana na factors, na the major factor nikachana nayo was smoking herb. So living my life, I was just staying, I was staying. So one day I was a heavy stoner, not a heavy stoner, but a disciplined stoner. Not a heavy stoner, a disciplined stoner. Whereby kitu kama roll moja, Mosova, mi sikuanga msee wa kuchukua hizi ma hybrid, this is a hybrid whereby they call it, they term it as shash, the hybrid. Sikuanga msee wa kuchukua hizo ma hybrid. Mimi nilikuwa so much nachukua masativa, makush, whereby wanapenda kuzita ma local. Lakini najuangi local ni nini, whereby zinakuanga aina mbili, either you go for the THC yenye inafanya msee akuwe high, ama you go for the relaxing. So mimi Mosova nilikuwa naenda for relaxing. Sasa hii ni sativa. Cannabis sativa, mimi si msoma hybrid mimi. Sipendangi kuwa high sana. Hiyo factors ya kufikiria sipendangi. So whereby ya kupotea, like setting ya kupotea, whereby you feel good, it's not good, best. So mi napenda kurelax sana kwa sababu Mosova, I'm a mediator whereby I like meditation. So every time nikisha relax hivyo, that is my meditation whereby. So nilifanya nikaacha hii this practice. Nika choose another path. Kwa sababu sasa nikasema je, smoking will never happen. Nilifanya. It was some year back, I was in the house. Nimesha arrange kila kitu. Na hii house, it was a 2 bedroom. Nilikuwa nimeshawachapia hapo kwa video fulani yenye nimekaa hapo ya mwisho. It is a 2 bedroom. Bedroom moja nilikuwa nimefanya ikuwe studio. Baba hiyo studio ilikuwa na requirements zote, the acoustic foam. Hadi studio nilikuwa nimeweka hadi foam, so hadi vile room inakaa haina foam kitu yoyote. Nilikuwa nimeweka acoustic foam, nimeweka mafoam zote, nimeweka nini kila kitu yenye inahitajika. Nini buma niko nazo hapo, lakini buma zilikuwa sasa sana za kwenda nikishoot nje.
Nilikuwa na silver plate hapo hivyo ya makamera hapo hivyo. Yaani studio ilikuwa ya kamera, ilikuwa studio ya audio na ilikuwa bado studio ya vida. The way ninge choose na the way client pia angedai kufanya. Kama angedai kutoa ngoma na bado nimshoot hapo hivyo ndani, sawa. Kama angedai nimshoot nini picha kwa, lakini space ya picha tulikuwa nayo big kwa sababu ilikuwa kitu kama it was just a take example ile room 2 bedroom 2 ya kawaida hizi area kama za Eastlando, bedroom moja sasa hiyo design sasa. So halfly ilikuwa the requirement, the computers hizo hizo. Tena side nyingine sasa nyuma sasa ilikuwa sasa side ya nini ya kupiga picha, kwa sababu tulikuwa na green screen by the way. Si, na hiyo green screen tulimodify tu mwenyewe kwa sababu tulishonanga kitambaa tu ya green, design tu ya Luminous green tu hivyo. Si ilikuwa hapo pati ya nyuma. Sasa hapo tukaendelea hivyo. Sasa one day kutoka hivi niko nimenyanya. Sasa ile design ya kunyanya nikachukua nyongi lakini sikuidimu vizuri. Nikaweka chini. Hivi ndio nilikam kurealize baadaye after high loss. Na all the tena high loss. Na hii nyumba ilikuwa bedroom mbili, bedroom moja, si nyingine yenye ilikuwa nakaa ilikuwa saa yangu sasa kukaa, sasa ni kama nakaa kama kwa single room. Hapo hii factor ingine, alafu hii factor ingine ilikuwa tunachagua hiyo sitting room sasa inakuwa kitu kama cyber. Whereby cyber tuko na offer not the cyber services but ilikuwa transcription na writing and other factors zenye zilikuwa zinatuletea do like editing hizo hizo, kwa sababu nilikuwa napata sasa vitu zingine kama kuedit mimi mwenyewe nikanishinda, sisi nilikuwa natumia wengine hapo kwa sababu sana sana nieditie hivyo makamera vitu kama hizo sasa. So ni ilifanya nikaacha kuchoma hizo nguo hai. Hizi vitu zote, hizi process zote, hizi vitu zote za hii nyumba nilipatanga na loan. The factors ni the funny thing, nilikuwa nimechukua loan na hii loan ilikuwa ya 500K. Over time kulingana na hizo studio na hizo transcription tulikuwa tunafanya, nilikuwa able kulipa 3/4, si ndio? So shit came this day, nimenyanya kila kitu ikafanyika. Sasa mimi nilikuwa napiga maraundi zangu tu hivyo nje nje. Sikuwa aware. Tenje nimeacha kila kitu hivyo tu, nimeacha. Nimeacha hivyo kila kitu. Yewe bali nilikuwa nafanya, nilikuwa nimesema hiyo siku ni free day, free day. Yaani tenje hakuna kitu yote, nilikuwa napiga walk sasa whereby nimepiga, nilikuwa nimeenda kufanya my exercise wewe yani. Na exercise yangu ilikuwa sasa nimefanya jog whereby nilikuwa nimesema nataka kukimbia kitu kama 20 kilometers sasa. So ile design mimi kaenda hivyo kuenda hivyo kukimbia nikamaliza, lakini sasa nikapatana na Arif whereby ika cost the whole day nikakuwa na yeye huko hivyo. So sasa ile design tunarudiana na huyo Arif hivi my area hivi nini, nikimchapia vile nilikuwa na studio. Maneiba tu wananiambianga tu moto iliwakanga huku ikaingia hadi kwa neighbor nini nini nini. Mimi nashtukanga tu. Na freezing ile design ni kama nimeshikwa na spiritual paralysis. Ile design ya huwezi move, huwezi ongea, unaona tu, unaona tu. Hadi karibu nishikwe hadi na attack bana. So all those factors nikapata keja imechomeka. Keja yote imechomeka. Sitting my hizo ma devices zote hapo hizo ma devices hapo hivyo zimechomeka mbaya sana. Yaani zimechomeka ile design ya hata karibu hadi karibu hadi ukuta ikuwe njivu. Ilikuwa hiyo design whereby ili create something in my mind, nitaiwahi toka kwa hiyo kitu, nikaanza kuwa desperate for the whole life, whereby so my own mistake ikanicost hivyo. Sikujiblame, sikufanya kitu yote, lakini nikaamuaje, acha niachane na kitu tu moja, acha niachane na kitu moja. Na hivyo nikaachana tu nayo day in day out. Ile design ati masanti manini maruma zinasema oh bangi na kama miaka 7 nini bangi kwa highly addictive, hakuna mambo kama hizo. Ukikaa chini tu yaani, lakini mimi sitaambia mtu ataiache. Kila mtu anakuwa na ile factor zake. Mimi factor yangu ni ilini cost with the requirements nilikuwa nazo. Ilini cost. So whereby deni sasa imeongezeka, si niko nimebakisha kitu kama 150 nini 150K, lakini sasa inaongezeka saa mbaya sana. Sasa kama sasa sina wera, sina kitu yote. Lakini ma CV manini nitaziandika, ma CV nitaziandika. Lakini ile CV nitaandika with the knowledge niko nayo, kwa sababu according to school Mimi nilikuwa naingia shule naachia katikati. According to school, ilikuwa hizo factors, mimi nimesomea animation, lakini
Masan.
sikumada daro.
Daru.
Bizaiti sikumaliza class.
B B B K Sai.
Lakini sahii nataka kujoin software engineering.
D
Possibility iko tu pale kwa sababu nataka tu na system fulani ita create to do.
Dudu.
Kwa sababu sahii niko kwa financial crisis, everything. Sasa mimi najiulizanga what makes a winner to become a winner. Kwa athlete itabidi umemeka training. Lakini hii chance inakuanga ya nini? Factors zinakuanga tu nyingi. Lakini Philosophers Television na kama kuportray something inakuanga hidden. Sasa niko desperate for being myself bana. Niko desperate for my well-being. Financial crisis. Yes, kila kitu inipiganga break, shock, nini nini nini. Lakini si feel depression. Lakini ni feel design ya suicide. Lakini kwa depression. Ilikuwa tu story nyingine tu funny funny tu whereby over time tunazi overcome ile design ya matrauma, chana matrauma, trauma tu ni maheka, hizo ni mabunuasi, hizo ni mastori. So whereby trauma tu ni lazima tuupitie so that we overcome it. Hiyo inakuwa tu nature tu. Whereby unakuwa tu strong over it, so ndo unapatanga your words to tell yourself. Wasinga wanapenda kuulizia wisdom, wisdom, wisdom. Unaulizia wisdom na ukipatiwa kitu ufanye, you cannot make the good choice because every time unakuwa na attribute to make choice. So every time you have a attribute to make a wisdom. But why should you pray something whereby every time ukiomba kitu kila saa kila saa inamaanisha uifanyi? So every time ukiombea wisdom, ati unataka wisdom, unataka wisdom. Hiyo wisdom uko nayo lakini uitumii na ujinga. Ni kama tu vile the previous president alikuwa anasema wanataka kutoa utatu peke yake, ujinga, umaskini na ugonjwa. Lakini the fun thing coming to this world, ujinga ndio inafanya wasee wana trend sana. Si inamaanisha watakuwa na ujinga ama? Siwezi jua kwa sababu mimi niko kwa crisis tofauti, naangalia tu. Nataka kuona vile nitajitibu mwenyewe tu kwa kutoka hizi factors zote za world. Kwa sababu tunaangalia government ya Kenya, una complain government ya Kenya, hakuna mambo na government ya Kenya, ni world order inafanya hizi vitu zote. Every time in this life kila kitu inaweza fall apart tu bana. Na ni wewe kujijenga. Usiangalie mbali, the key just within you. Kama mimi nakuanga divine. Knowledge yangu hata si knowledge, na wisdom yangu hata si wisdom. Mimi najua kila kitu lakini sijuangi kila kitu. I know everything that I know nothing. Yes? Umepanguza? Good. Good. Utakuwa nani? Utakuwa Tekla? And this is how life takes us. Tunaportray kila kitu, kila kitu, day in day out. Until vile mtaka mkutuona. Mimi nakaa hapo hivi kama under Philosopher's Television, lakini between me kuna wasee wengine bado wako kando. Wana portray themselves hivyo tu kikando. Kwa sababu bado sisi bado tuko tuna our own chama, vitu kama hizo tumezi create za create tu do. Lakini availability ya capital tulirealize capital kuipata, tulirealize sacrifice fulani. Yes, kuna hii factor ya Hustler Fund imetokea, yes, imetokolea. Lakini bado hatujapata ile fruit kabisa. Lakini imepatia momentum ya kusonga. Kwa sababu kwa hiyo punch kwa mtu sisi tulianzisha kitu ya kublend. Tukapata tuna blend, tukaanza kublend matunda nini nini hivyo tu, tukaanza kupata hizo mado feedback. Lakini tukiendelea hivi tutagrow vizuri sana. Shukran kabisa.